Miongoni mwa waliofikishwa mahakamani ni raia mmoja kutoka Canada na Wakenya wengine wanne. Watano hao ni Guleid Abdikarim kutoka Canada, Joel Ng'ang'a Wainaina, Oliver Kanyago Mdhe, Gladys Kaari Justus na Osman Ibrahim, wakihusishwa pakubwa na shambulizi la Dusit siku ya Jumanne. Aidha, watazidi kuzuiliwa na polisi kwa siku 30, huku polisi wakiwachunguza zikiwemo simu zao za rununu na zile zilizopatikana eneo la mkasa. Pia mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji ameteua jopo la waendeshaji mashtaka kuwasaidia makachero katika uchunguzi huo. Haya yanajiri huku mwanamke mwingine akikamatwa eneo la Mombasa Bondeni usiku wa kuamkia leo. Kulingana na polisi ni kuwa mwanamke huyo aliwapa polisi taarifa kabambe ambazo zimepelekea maafisa kusafiri hadi eneo la Bonde la Ufa kumsaka mwanamke kwa jina Mariam Abdi anayedaiwa kuhusika katika kusafirisha silaha zilizotumika Dusit kutoka Somalia hadi nchini na akiwa na uhusiano wa wanamgambo nchini Somalia. Vilevile makachero wengine wametua eneo la Malindi ambako wanadaiwa kufanya misako ya angani na ardhini hadi eneo la Kiunga katika mpaka wa Kenya na Somalia, wengine wakikita kambi Nyeri, Wajir, Isiolo na magharibi mwa nchi, huku wale walioko katika makazi ya DCI wakipekua taarifa za simu za washukiwa na kupitia picha za CCTV ili kuelewa jinsi gari la magaidi hao lilizunguka mjini Nairobi. Miongoni mwa wanaochunguzwa ni Violet Kemunto ambaye alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Masinde Muliro mwenye nambari ya kitambulisho 29733620 ambaye anawakanganya makachero, na pia alikuwa mkewe gaidi Al Salim Gichunge na aliyeuawa wakati wa shambulizi hilo. Kemunto na Salim walijuana mapema mwaka 2013 kupitia mtandao wa Facebook. Baadaye Salimu alimtumia Kemunto pesa kusafiri hadi Nairobi na kisha kumfungulia biashara za duka la kuuza vifaa vya elektroniki katikati mwa jiji la Nairobi. Wakati huo Salimu alisafiri kuelekea Somalia hadi aliporudi mapema mwaka jana na wakaanza kuishi pamoja eneo la Mshadha Ruaka. Wakati huo aliporudi, yadaiwa alianza kutembelea makazi ya DCI kwa kuwa alifanya urafiki eneo hilo pasi maafisa kujua hatua zake hadi wakati alipohusika katika shambulizi hili.
Ali saizi vile tumesikia ni Al-Shabaab, our dad ni KDF soldier. Toto. Either way hakuna vile sisi tungesikia ako kwa Al-Shabaab na tunyamaze. Kama tungekosa ndugu tungekosa baba.
Shambulizi ambalo limepelekea mamake mzazi kwa jina Mariam Sakina kutiwa mbaroni na babake aliyekuwa akihudumu katika jeshi la Kenya pia kuhojiwa.